Karibu tena, tuendelee na taarifa zetu za NTV jioni. Shule za upili nchini zimeitaka serikali kuongeza mgao wa fedha ili kusaidia shule nyingi kujikimu kutokana na nambari kubwa ya wanafunzi wanaojiunga na kidato cha kwanza. Wakuu wa shule nchini wakizungumza wakati wa mchakato wa kusajili wanafunzi wa kidato cha kwanza hii leo, ingawaje wameashiria kuridhika kwao na ugavi wa fedha za shule kwa muda mzuri. Dan Kauna anatuarifu taarifa hii ambayo imekuwa ni kubwa sana siku ya leo.
Katika shule ya upili ya wasichana ya State House, pilka pilka za kuwasajili wanafunzi wa kidato cha kwanza ziliendelea leo bila tashwishi licha ya idadi kubwa ya wanafunzi wanaojiunga na shule hii.
So far by now we have received around 250. We are expecting more. I want to believe that at the end of this week most students will have reported.
How does this translate to the capacity that the school has and the admissions you are getting in terms of dormitories and classes?
The pressure is too high, very high. We do not have the facilities to really be comfortable with the numbers we are taking, because now with 8 streams, the labs which were meant for 3 streams are the same labs we are using.
Licha ya idadi kubwa ya wanafunzi wa kidato cha kwanza wanaojiunga na shule ya State House, usimamizi wa shule hii unashikilia kuwa mfumo wa shule za kutwa utasaidia kukimu idadi hii ya wanafunzi.
Maybe we'll have 1 or 2 or 3 who will maybe prefer to go today and they have been admitted to boarding. And because of the strain in the hostel, probably we may give away to allow them to be day scholars.
Taswira ilikuwa ile ile katika shule ya wasichana ya Kenya High ambako wanafunzi zaidi ya 600 wanatarajiwa kujiunga na kidato cha kwanza.
As far as capacity is concerned, we will be just a little bit squeezed. So, and because these are the Kenyan children, we have to accommodate them, because if we don't, where will they go?
Licha ya idadi hii kubwa, mipango kabambe ya kupunguza msongamano katika usajili shuleni humu iliwekwa.
We had a meeting with the Form 1 parents, and we just wanted to give them our expectations. And secondly, we knew there are many who possibly did not know where Kenya High was. To avoid them getting lost today, and today the roads are very busy and very congested, it made it easier for them.
As parents, we were given time to interact with the teachers. We were given time to interact with the members of staff. We were given time to go around the school. So by the time we are reporting today, we were very familiar with the school, and I found that very unique.
And also the uniforms. Usually that is the main problem. And remember, 5th of January, the year was still young, so people were able to get uniform quite early and prepare. And even we were told how our children will be taken care of. We were able to know our teachers and the other members of staff.
Katika kaunti ya Nandi, shule ya vijana ya Kapsabet, idadi kubwa ya wanaojiunga na kidato cha kwanza ilipelekea kuwa kwa foleni kubwa, huku wazazi wakiitaka Wizara ya Elimu kurejelea mpangilio huu na kuongeza siku za kujiunga na kidato cha kwanza toka 1 hadi 3.
Numbers are so huge, and if next time the ministry and the school could consider doing it in 2 or 3 days, maybe on their own calling letters, then it will be great.
Na kule Kirinyaga, shule ya upili ya Karoti sasa pia italazimika kuongeza idadi ya madarasa ili kukimu nambari ya wanafunzi waliojiunga na shule hiyo.
The whole school from 2, 3 and 4 is 777, but the form ones of 2024 we want to pick 8 classes so that we are able to have an increase in number and ensure that we are able to meet the transition.
Hiki ndio kidato cha mwisho kujiunga na shule ya sekondari, kwani tayari mtaala wa 844 ushakamilika katika kiwango cha shule za msingi.